Bwana, mambo vipi? Jina langu naitwa Golden One Mr. Dodi, ndivyo ninavyopatikana pale Instagram. Kumbuka hii ni Simulizi Swahili ya Bongo Vibe TV Online, na tuko na simulizi yetu murua kabisa yenye hamsha hamsha, Siri ya Ikulu Iliyonitesa. Tuko sehemu ya tatu sasa. Simulizi hii imeandikwa na Kisiwa cha Masimulizi Entertainment. Follow pale Instagram, utakuwa umetisha kinoma noma. Kumbuka sheria yetu ni moja tu, kusubscribe channel yetu ya Bongo Vibe TV Online, na Simulizi Swahili zitakuwa zikupiti kabisa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp Kisiwa cha Masimu TV na ile chaneli ya Telegram. Wanapata vyema hizi episodi za Siri ya Ikulu Iliyonitesa, ipo trending now. Tunaendelea na simulizi hii sehemu iliyopita. Je, Judy atafanya jambo gani ili kumwokoa Margaret? Tuliishia sehemu ambayo rais akiwa na marafiki ama tunaweza kusema ni wageni wake watatu ambao walimtembelea, wanaonekana ni wageni wake ambao wako kama washauri wake. Katika mada kubwa alikuwa anaongea kuhusu utoaji kafara, na kafara aliyokuwa anaiongelea ni kafara ya mwanadamu. Hii kitu ilimtia mashaka sana Judy na akajua kabisa wazi Margaret ndiyo atakuwa kafara yenyewe. Tunaendelea na simulizi yetu sehemu ya tatu. Judy anaacha kumhudumia rais pamoja na wageni wake, anaamua kuelekea alipo Instructor Bina Sala. Instructor, naomba niache kuwahudumia wageni. Bina Sala anashtuka kwa kumtazama Judy. Niko period, sijisikii vizuri, nataka niende washing room. Judy alikuwa anaongea kwa wasiwasi mno. Ulijua kuwa uko siku zako na ukujiandaa vema, na wageni wangu umewachaje? Hujaachia harufu wewe? Yalikuwa ni maneno ya Bina Sala. Judy alitingisha shingo kukataa kwa kile alichoongea Bina Sala. Sawa, hili kosa lisijirudie, kuwa makini na unayoyafanya. Sawa Bi Judy? Judy anaitikia tena kwa kichwa. Sawa, endelea na mambo yako, alisema Bina Sala. Judy alikurupuka haraka haraka na kujifanya kama anaelekea washroom, lakini lengo na dhamira yake ni kwenda kumwokoa Margaret. Bina Sala anamfuatilia Judy nyuma nyuma pasipo Judy kuhisi kufuatiliwa. Tukielekea moja kwa moja ndani ya chumba cha watumishi, ilikuwa majira ya usiku. Judy anazama kwenye chumba alichokuwa amelala Margaret. Margaret, Mage, Mage. Judy alipoingia hakuweza kumwona Margaret ndani ya chumba alichokuwepo. Alijaribu kumwita Margaret huku na huko. Margaret, uko wapi? Lakini kulikuwa na ukimya. Ilikuwa yapata majira ya saa 4 kasoro 3. Ilikuwa bado dakika 3 tu Margaret iwe pumzi yake ya mwisho ya uhai. Lakini ajabu, ndani ya chumba alichokuwa amefungiwa na minyororo mikali halikuwa hayupo tena. Judith anachanganyikiwa pasipo kujua atafanyeje. Mage, uko wapi? Jitokeze. Wakati Judy akiwa katika chumba cha Margaret, ghafla zikawa zinasikika sauti. Rais pamoja na wageni wake watatu walikuwa wanasikika wakija chumba hicho cha Margaret. Wakati huo Judy naye alikuwa chumba cha Margaret. Margaret, umeniponza, ona sasa nami nakamatwa. Ni maneno ya Judy aliyokuwa anajiongelesha moyoni mwake. Mheshimiwa Rais pamoja na wageni wake watatu waliingia ndani ya chumba cha Margaret, huku walinzi watano wakiongozana pamoja nao ili kuimarisha ulinzi kwa rais. Chumba kilikuwa kimya kabisa, haikuonyesha dalili kama alikuwapo mtu kabla yao. Swali ni kwamba Judith atakuwepo wapi? Na wakati yeye alikuwepo muda huo huo na asingepata nafasi ya kutoka kwa muda ule, kwani walikuwa karibu sana sana na kile chumba.
Mgeni wa pili alikuwa wa mwisho kuingia ndani ya kile chumba akiongozana na mlinzi wake mmoja. Walinzi watatu wanafuatana na rais pamoja na wageni wake watatu, wakati huo walinzi wawili wakitia ulinzi nje ya chumba kile cha Margaret. Hiki chumba anakitazama kwa makini huku macho yake akilenga kitandani. Alikuwa ni mgeni wa tatu huyo. Hiki chumba kiitiwe ulinzi, asiwepo wa kuingia awai yote. Mgeni wa pili anaelekea kukaa kitandani. Hatua zake za viatu zinaonekana kuna mtu anazitazama akiwa chini ya kitanda, naye akiwa anaema kwa wasiwasi mno. Rais anamtuma mlinzi wake mmoja, "Ebu nenda kanitie instructor." Mlinzi mmojawapo anaenda, wanabaki walinzi wawili ndani ya kile chumba na wawili nje wakiwa wanalinda mlangoni. Mgeni wa kwanza anasikitika, ila huyu mtumishi laana halitusumbua sana. Angekuwa ameshatuingiza hatarini sasa hivi. Mgeni wa pili akiwa kwenye kitanda huku akitingisha miguu yake uvunguni mwa kile kitanda. Tungekuwa tunaimba wimbo mwingine sasa, tusingekuwa mapema kumuwahi. Yule mtumishi alitumiza kichwa sana. Wote wanacheka. Maneno yao moja kwa moja inaonekana kama kuna mtumishi alikuwa anaongelewa. Ilikuwa sijui ni mtumishi gani. Endelea tusikilize simulizi hii. Muda huo wote maongezi ya wanne wale yakiwa yanaendelea, Judith alikuwepo amejificha chini ya uvungu mwa kitanda na asijue mtu yeyote. Judith anaema taratibu mno hivi asilete kelele yote asije kushtukiwa. Mbaya sana kwa Judy, chini ya uvungu ule mwa kitanda kulikuwa na maiti ya mtoto inayoonekana ilikuwa haina hata masaa machache ya uzaliwa wake. Kalikuwa ni kachanga kalichokufa na pale uvunguni alishaanza kuoza na kutoa harufu mbaya sana. Maiti ile ilikuwa inamaliza wiki ya pili tangu ilipohifadhiwa, na Judy ndio alikuwa anakumbana nayo ile harufu. Kiukweli kabisa kwenye swala la kuvumilia ile harufu ingehitaji moyo sana. Inabidi tu makini sana na watumishi wa ndani. Yoyote tunayemtilia shaka tumwangamize. Hayo yalikuwa ni maneno ya mgeni wa tatu. Pale pale punde anaingia instructor Binasala akiongozana na mlinzi yule aliyetumwa akamwite. Rais anamwangalia kwa makini Binasala na kuongea, tuambie, kuna yote ajuaye jambo hili katika watumishi wako? Swali lile la rais lilikuwa pasua kichwa kwa instructor Binasala. Binasala akaanza kuwaza huku akiwa na wasiwasi mno. Hivi Judith yupo wapi? Si aliingia ndani ya hiki chumba? Au watakuwa wamemkamata na wanataka kumtega? Binasala hakujua nini cha kujibu kwa rais. Rais anakuuliza na wewe unamkalia kimya? Mgeni wa pili alimkoromea Binasala. Wageni wote watatu wakamkazia sura Binasala na rais pia akimtolea macho. Sina uhakika kama kuna mtumishi yote anayefahamu hili. Labda nianze kupeleka umakini wangu juu yao. Yalikuwa ni maneno ya Binasala akiwa anaongea kwa mashaka. Sasa hilo ndilo la kujibu na sio kutumbulia macho hapa. Yalikuwa ni maneno ya mgeni wa kwanza akimjibu Binasala. Sawa, vyema ukaanza kufuatilia ni mtumishi gani anafahamu kuhusu hili jambo na utupe taarifa haraka sana kabla sisi hatujaanza msako wetu. Yalikuwa ni maneno ya rais akitilia mkazo mkali sana kwa Binasala. Binasala alimuitikia rais kwa heshima ya kuinamisha kichwa chake chini. Ghafla wakati ule maongezi yale yakiendelea, ilisikika sauti ya mtu akiema kwa juu mno kama anavuta pumzi na kuirudisha. Hakuna aliyeona ni nani aliyefanya hivyo, Na wote wakaanza kutilia shaka pengine kuna mtu asiyehitajika anawasikiliza mazungumzo yao yale ya siri. E bwana, ilikuwa ni Shaimbembe. Episodi yetu ya tatu ndo inaishia hapa ya Simulizi Swahili hii ya Siri ya Ikulu Iliyonitesa. Kumbuka msimuliaji wako unaitwa Golden One Mr. Dodi, ndivyo unavyopatikana pale Instagram. Waandaaji wa simulizi hii ni Kisiwa cha Masimulizi Entertainment, wa follow pale Instagram utakometisha kinoma noma. Pia wana grupu lao la WhatsApp Kisiwa cha Masimulizi TV, pia na chaneli yao ya Telegram ambako pale unapata simulizi zote. Ndio maana inaitwa Kisiwa cha Masimulizi, simulizi nyingi za kusisimua kabisa. E bwana, pia kumbuka kusubscribe channel yetu ya YouTube Bongo Vibe TV Online, maana Simulizi Swahili sisi tunakuletea zile simulizi kemkemu moto moto kama hii Siri ya Ikulu Iliyonitesa inapatikana. Kama umemisi miendelezo iliyopita ya kwanza, ya pili, sehemu zote hizo basi utazipata pale YouTube. Ciao.